Siku 112 tangu mkasa huo wa ndege kutokea, ambapo watu watano walifariki baada ya ndege hiyo kuanguka katika ziwa Nakuru.
We feel your absence and the love we have for you will always live with us. Till we meet again, my son, from your loving mom.
Jamaa na marafiki ya wawili ambao hadi sasa maiti yao haijapatikana, John Mapozi na Sam Gitau, walimiminika hapa kuwapa mkono wa buriani. Hayo yakiafikiwa baada ya familia zao kukubali hatma hiyo.
We can't question God. You have gone out our light.
Hayo yakiafikiwa baada ya familia zao kukubali hatma hiyo, na hivyo mazishi yao yakifanyika kwa kutawanywa kwa maua ziwani ambapo walikutana na mauti yao. Maombi ya wafu yakifanyika mita chache tu kutoka eneo la mkasa. Fikra ya kutoipata miili ya wapendwa wao ikiwa na uzito kwa familia hizo.
It's unfortunate that today we don't have coffins for our very young brothers ambayo wameenda. And how much we hope that things would have been better.
Ndege ya mkasa ilikuwa imebeba watu watano kuelekea katika kampeni za Uhuruto tarehe 21 mwezi Oktoba mwaka jana. Wengine waliohusika katika ajali hiyo wakiwa ni pamoja na Kapteni Apollo Maloa, Anthony Kipyegon na Veronica Muthoni ambao maiti yao ilipatikana baada ya juhudi nyingi za kuitafuta na hatimaye walizikwa. Kazogunga, Nipashe, Wikendi.